Kweli duniani kuna mambo, na ukitaka kujua haya mambo lazima ufuatilie mitazamo mbalimbali ulimwenguni. Kwa mfano, ukitazama hii video ni baiskeli ambayo ilikuwa ikijizungusha yenyewe na hatimaye ikaanguka. Hakuna mtu yoyote ambaye ameigusa wala kuitikisa. Ni maajabu kweli. Tukiendelea kuwa na vinywa wazi na midomo isiyokuwa na majibu. Hii ni nyumba moja nchini huko Marekani, Chicago. Mwenyeji wa hii nyumba alikuwa ametega kamera, na baada ya kuja kukagua ile kamera alikuja kugundua kuwa jikoni kwake usiku kuna activities nyingi ambazo zinafanyika kwenye nyumba yake. Milango ya kabati inajifungua na vitu vinaanza kuondoka kimoja baada ya kingine, vingine vinaanguka, madirisha yanajifungua na mapazia, vingine vinajirusha na kudondoka chini. Kweli duniani kuna maajabu, na ukitaka kujua maajabu yenyewe lazima utembee au uwe na roho ya kimungu ndani yako, ndipo utakapoona vitu kama hivi. Tazama hii video, ni vitu ambavyo vinajirusha vyenyewe bila hata mtu kuwapo akiwa anavirusha ama mtu kuwa anarusha hivi vitu. Ni maajabu kweli kweli.
Tukiwa tunapepesa macho yetu na kuendelea kupiga hatua, tunafika katika jiji la Chicago nchini Marekani, ambako wategea kamera wa eneo hilo la marketing walikuja kugundua kuwa usiku kuna baadhi ya wheelchair ya kubebea vitu huwa ina move yenyewe na kuhama, ila asubuhi wakirudi wanakuta iko pale pale.
Tunazidi kupiga hatua katika nyumba ya bwana mmoja huko nchini Ufaransa. Mtega kamera huyo alikuja kugundua kuwa usiku akiwa amelala katika kiti chake cha kusomea mezani huwa kina move kutoka sehemu hiyo na kusonga mbele, na pia shuka analolalia huwa lina move. Unaona ni maajabu gani haya katika dunia. Mkiambiwa msali na muombe Mungu awasaidie usiku, mnalala kama vile makima. Ni ngumu kunielewa, ila ipo siku utanielewa. Hivi vitu duniani huwa vinatokea na ni vya ajabu kweli kweli. Bila Mungu sisi peke yetu hatuwezi. Kamera moja katika nchi ya Colombia ambayo ilikuwa imetegwa barabarani kwa ajili ya kuangalia ajali ya hizi eneo, ilikuja kugundua kuwa katika hii barabara kuna kivuli ambacho kilikuwa kikivuka kutoka upande wa ng'ambo moja na kuelekea upande wa ng'ambo ya pili. Ndio maana ili eneo lilikuwa linapata sana ajali mara kwa mara. Mimi siwezi nikawa mwongeaji sana. Ukitazama video kwa makini unaona kuna kitu cha duara ambacho kilikuwa kinatoka ng'ambo na kuelekea ng'ambo ya pili. Na hizi hata kwenye barabara zetu za Tanzania hivi vitu vipo, ila bila nguvu ya kiroho hatuwezi peke yetu.
Tunamaliza na moja ya mwisho nchini Poland. Hii ni nyumba ya bwana mmoja ambaye alifahamika kuwa mashuhuri sana, ila katika hii nyumba kamera yake ilikuja kumwambia kuwa usiku kuna kivuli ambacho kina move chenyewe. Hiki kivuli hakina mtu juu yake, ila hakuwahi kugundua kuwa ni kivuli cha nini, ni cha mdudu ama mnyama ama ni mtu. Ila hiki kivuli kilionekana katika moja ya kamera zake ambazo alikuwa akitega nyumbani kwake. Ni ngumu kunielewa, ila ni maajabu katika hii dunia. Na hivi vitu vipo na tunaishi navyo kila siku katika ulimwengu. Bila Mungu hatuwezi. Kila siku muombe Mungu katika kila ukifanyacho, katika kila ukitendacho, ili awe na wewe katika safari yako ya hapa duniani, kwani duniani kuna maajabu kweli kweli. Ulikuwa na Milimo wa Maisha TV.